Hata makosa sina, ni venye
Hakuna makosa ndugu yangu.
okay, niko na makosa. Niko na makosa, lakini tena naonanga ni kama sina makosa because dem anakuja kuseduce, amevaa mini. Amekuja siku ya kwanza. Amevaa mini.
Kwa nyumba.
Ya pili amebadilisha, amekata hiyo mini ikakuwa tena nusu ya mini.
Dada amekuja na bike.
Ya tatu anakuja sasa, eh? Sasa hata kama ni mwanaume, sisi damu inakimbia na damu inakimbia. So nikajipata tu wenyewe ndio heshima ikue maka
Ehe. Ukatengeneza. Ukacheza kiwewe.
nikacheza kimimi. Sikujua na kumbe alikuwa anacheza revenge ya Mama Michelle.
Hukuangusha boy child.
Mali huko nataka ujue mimi nataka urudi ya mtoto yetu.
Okay, bro. It's 2K. Kawaida manzi tuko na Director Jay hapa manzi. Wa. Ukiona na hivi mlevi mlevi manzi ni ile maneno nimeona leo manzi. Leo nimekuwa na siku ingine mbaya. Yaani ushasikia siku mbaya. Manzi. Niliamka fiti leo manzi na timu yangu hapo Rigo, Carter manzi tumeenda form. Shoot manzi. Kwanza nashukuru sana before nianze hii video kwa wale wasee wote wamekuwa wakinipea job tangu niwaambie I'm good in this whatever hapa na kule. Na for real na appreciate sana wale watu wote saa hii wameona tumepiga kazi pamoja. But leo kidogo leo tumekosea client wetu mbaya sana. Tumeishia shoot kwa barabara tukakutana na ka loyalty test kamoja. Kakatutoa mbio. Rigo. Enyewe hizi mbio tumeanza mapema, si ndio?
Hizi mbio tumeanza mapema.
Sasa manze ile kwa ile harakati ya kututoa mbio manze tumepoteza kadi za kamera, ikakuwa ni noma manze. Hadi saa hii yenye tutatumia kushoot imebidi tuombe juu tulikuwa tumeweka tu like imebidi tuombe manze, tumeomba tukiishia hivyo tena tukakosa. Yaani tumekuwa tu na siku ingine ya ufala leo. But I hope guys manze mko fiti, kila mtu ako fiti. Yeah. Tena tumerudi kwa studio, mnajua kitu imehappen. Ni the same day, ni saa hii tu ile masaa kidogo imepita. So saa hizi tulikuwa tumeagana na Baba Michelle tukutane hapa, ilikuwa by the way bro umeni west pia wewe. Lakini afadhali hivyo umelate. Yeah, tulikuwa tumeagana hapa tukutane saa 10. But ndugu yangu akangoja akangoja, saa hii ni saa 2 inaelekea. Yeah, ni late sana but lazima tu tuongee, tusikizane, tuone vile tutafanya, vile tunaweza ongea. Baba Michelle, namna gani bro?
Yes. Ah, niko fiti.
Hui! Nichapie maisha inakupeleka aje? Hey!
Maisha inanipeleka but hainipeleki poa but niko.
Uko.
Yeah. Nimekuwa na some frustration kidogo tangu hiyo story, hiyo scandal itokee. Hey, hadi job bana, vitu hazisongi tu. Hazisongi, hazisongi.
Hey bro. Wachana na yako. Leo naweza elezea siku imekuwa noma. Unajua mimi si mtu wa vurugu. Hata unanijua. Mimi si mtu wa vurugu, mimi sipendi vurugu sana. Mimi ni mtu mwenye napendanga tukae chini tuongee kama watu wazima, tusikizane. At the end of the day to come up na solution moja yenye at least itakufavor na inifavor. Unaona? Leo nimetulia hapa studio na mamori wangu manzee after tumetoka kuvurugwa na huko. Tunajaribu kuedit edit vitu zetu. Kidogo kidogo simu ndio hii. Wacha nikwambie surprise ni nani. Najua? Ngoja kidogo. Okay, ndio hii hapa tu. Haya. Sikia tu.
Ehe. Ni ujinga gani?
Halo, halo.
Ehe. Ni ujinga gani mlikuwa mnafanya jana?
Ni aje Loisa?
Hizo nini mlikuwa mnashoot mkisema ati vile mapaja yangu ni green? Ha?
Cheki, who's Loisa?
Ati niko na stretch marks za green. Acha nikuambie, acha kuniita Luisa, mimi si wenu.
Okay, sawa.
Acha nikuambie, nakuja kwa hiyo studio saa na nikikosa mtu navunjanisha kila kitu.
Basi unisikilize basi. Okay. So sikize.
Unanijua vizuri wewe?
Ona Loisa.
Unanijua?
Loisa.
Ni nini mlikuwa mnafanya?
Okay, so sikiza kwanza.
Ni ujinga gani hiyo?
Ah. Hii ni noma sana. Alikuwa amechatisha.
Ai!
Ah?
Wachana na simu sasa. Kufika kwake noma.
Nakwambia noma. Huyu demu mwanzo ameniongelesha mpaka ikafika to a point mpaka namwangalia hivi bro. Nashangaa. Kwani huyu demu anaona yeye ni Mungu nini? Yaani anaongea ile sijui kama ushaiona mtu akiongea vitu mingi mpaka unashangaa huyu ndamfanyia nini? Juu si ati huwezi niambia mimi ule mdemu anaweza nipiga bro. Mimi eh?
Sijai.
Alafu sijui kama umepitia kwa comments.
Acha wazee bwana. Baadaye naweza sema okay, watu wamenitake kama mimi ni msee mnyonge.
Yeah.
Mimi ni ule msee goigoi. Yaani msee tu ako tu.
Yeah.
But mimi nataka kuambia seti mimi ni mnyonge. Mimi ni gentleman tu, najaribu kuwa katika gentleman. Cause kama ni vita, naweza swaga ude maji. Ni ujinga tu ako nayo ati oh, ni kelele mingi, lakini sidhani kama ana nini.
Kwa maisha yako ushaipiga mwanamke?
Sipendi tu vita. Sijawahi. Na ndio maana sikuwa nataka kufikia hapo.
Hadi mimi sijai bro.
Sijawahi.
Lakini kuna time nikaribu niharibu. Lakini sijai.
Yeah, so nimeona comments mwingine anasema oh, sijui huyu ni Mluya nini, but then mimi ni Mjaka and Wajaka wana act kama gentleman because kama ni hasira niko nayo, na kama ningeonyesha hiyo hasira yangu hapa ingekuwa ni vita ingine, hata sijui kama ingeitwa World War 3 ama 4.
Ni hasira tu yeah. Yeah.
Ile ingekuwa hadi 6 hiyo, ingekuwa World War 6 ama hadi 6.
Earthquake.
Hiyo ingekuwa earthquake. Ingekuwa noma sana.
Ingekuwa ndio ile Mudavadi.
But juu ya hii nini ile mjua ako na ego, but mi niko na ile hati ya kuunderstand. Yeah. So sitaki vita.
Manze mimi bro, mimi kwa life yangu sijaipigwa na msomo na mwanamke nikimwangalia hivi. Lakini leo nimemwangalia hivi. Yaani nilikuwa na wish tungekuwa tu wawili.
But hakuna kamera.
Hakuna kamera, hakuna mtu. Kofi moja tu peke yake bro. Kofi moja, slap ya maana tu mzuri. But okay, nikiangalia hizi vitu mingi, mi si mtu wa vurugu, unaona? Although saa ingine huwezi niambia ati mi si mtu wa vurugu, univuruge. Pia nikinyamaza ndakaa mnyonge. Si ndio? Unajua mimi saa ingine, mi by the way, okay, mi huachia msee anipige saa ingine. But unipiga, utake advantage ile time yenye namwambia wacha. Juu na try kumcool, atulie. Juu sitaki vita. Sasa tukianza kupigana alafu tuvunjane vunjane, eh? Kesho nitaweza kunini kweli? Nitaweza kushoot.
Huwezi piga show. Huwezi piga show.
So bro,
Yeah.
tuachane na stories za Loisa. Hizo zime come to through.
Yeah, zimeisha. Mimi
Kitu nimekuitia hapa. Nilikuwa nataka umeniambia umepitia pale kwa comments, ndio?
nimepitia kwa comments.
Kando na zile zenye wanakuchongoa ati kukuita Mluya, ati wewe ni mnyonge, at least kuna maadvice kadhaa umepata pale, si ndio? Kuna wanawake kadhaa wamenipigia, wakaniambia wamepitia hali yenye Mama Michelle alipitia. Na waoni makosa yako kwa upande wako.
Mi hata makosa sina, ni venye
Hakuna makosa ndugu yangu.
okay, niko na makosa. Niko na makosa lakini tena naonanga ni kama sina makosa because dem anakuja kuseduce, amevaa mini. Amekuja siku ya kwanza. Amevaa mini.
Kwa nyumba.
Ya pili amebadilisha, amekata hiyo mini ikakuwa tena nusu ya mini.
Ndio amekuja na bike.
Ya tatu anakuja sasa, eh? Sasa hata kama ni mwanaume, sisi damu inakimbia na damu inakimbia. So nikajipata tu wenyewe ndio heshima ikue mpaka
Ehe. Ukatengeneza. Ukacheza kiwewe.
nikacheza kimimi. Sikujua na kumbe alikuwa anacheza revenge.
Hukuangusha boy child.
Sikuwa nimejua hiyo story ya revenge.
Lakini sasa bro,
But ili happen na regret sana. Na mimi ndo maana narudi tu kusema bado wenyewe Michelle tuko na yeye tunaendelea vizuri, but as much as naweza sema vizuri, si vile ilikuwa wakati tulikuwa na mama Michelle. Because mimi ndio nafanya everything. Tena mimi ndio naenda job kufanya hiyo maneno ingine. So inakuwa kazi mob tu sana. Mimi nataka ni mke wangu mama Michelle. Mi sitaki arudi juu ya mtoi. Mimi nataka arudi tuangalie, tu raise mtoi pamoja. Unaona? Yeah. Mi mali huko mama Michelle. Mali huko nataka ujue mi nataka urudi Ya mtoi yetu na familia yetu.
Okay, bro, mi unajua mi kulingana na mimi vile naona. Okay, sometimes unajua mtu akiwa juu kama venye sahii Mama Michelle ako, it's good to like umpe tu time kiasi kwanza, acool, unaona?
Yeah.
Tuseme kaa siku 3 4, unaona?
Yeah.
Umuangalie msimamo wake. Kama ni mwanamke mwerevu basi ataona yeye ana lose, yeye ndo ana like ni kama anakaribisha shetani. Lakini kama ni mwanamke mjanja atasema basi wacha mambo za zile mbaya ziende, kama ni kitu mzuri ama kama ni life lazima iendelee, si ndio?
Kwa iendelee, yeah.
So ningeomba tu mpe time kiasi, pia nitatry kumkumbusha tu kila mara kwa mara. Lakini manzi, unajua huyu demu ameinsist toka nini? Na vile wamevurugana wameongea hapo kwa simu, maybe naweza washtukia kesho hapa. Unaona?
Wow.
Sasa sijui mimi, sijui.
Nilipitia kwa comment fulani wa mtu anasema utafute bodyguard, so sijui kesho eh?
Bro ni venye sina do. Ningekuwa na do, ningeshtua bwana nani John. Bwana John pale na wajamaa wake pale. Wazito sana.
Ah.
Lakini sasa kwanza naomba tu God aendelee kupanua ni zetu hivyo, tupate studio bigi na tupate, unajua pia huwezi ita bouncer atakaa wapi hapa.
Ukweli.
Unaona? Unajua hata vurugu zingine zinafanyika, like nasema tu God yenyewe saidia watu wasiuane. Mtu anaweza kasirika achukue meza manze, na inakuwa tricky tena kwangu. Unaona?
Yeah.
So kitu naweza kuomba tu ni moja bro. Tafadhali. Next time kama Mama Michelle amekubali kuja hapa. Lakini at least last time ulinisikiza, unaona? Na lakini we ng'ang'ana tu, kuwa tu down, kuwa tu mpole na niko sure ata come through. Yeah.
So sawa, nimekusikia, but umejua wana take advantage. Wenyewe wana take advantage ile as in
Yeah.
amekam umekuwa mpole but ako juu. Unaona? So inaleta ile story mingi as in okay, ni sawa, nitamkubali, nitakuwa nini, lakini wenyewe navumilia kukuwa mpole. Navumilia sana. Navumilia sana kukuwa mpole.
Try manze. Mi mtu mwenye ananiletea shida sana ni Loisa. Though guys manze wanamuitisha wanasema leteni Loisa. We, nyinyi mnaitisha Loisa, hamjui Loisa. My friend. Hey, that girl is on fire.
Okay, Loisa, mi nitasema Loisa si nako tu na madrama but si mkali. Because angekuwa mkali then in the first place singempata. Yeah, so hata Mama Michelle ni venye tu ako nini na niko ready kumpea hiyo time. Nimpe hiyo time, hiyo space yake atulie.
Akol, yeah.
Aki cool down maybe atafikiria kitu alifanya ni mbaya. To left hivyo because hata kama mimi nimefanya makosa, mtu huyu hajafanya makosa. Unaona?
Kweli, sure.
Yeah, mtu huyu hajafanya makosa. So aenda tu a cool down, aone vile tutafanya hii maneno.
Sure bro.
Yeah.
Manze, mimi kwa upande wangu manze nilikuwa nataka kuongelesha hivyo. Ni vile tu like singekwambia tu uende, nimesema tu wacha tuwashe kamera, tuongee tu 1 2 3.
Yeah.
Manze nasikia nimebeat bro.
Pole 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 bro, pole.
Yeah, lakini yenyewe I hope hii story tu itaisha fiti.
Yeah.
Hiyo ndio kitu naomba sana.
Yeah.
Na sijui nimesikia huyu naye mwingine hawa watu wanawakania bana. Hai.
Okay, walikuwa my friends, so you know, best friends.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Lakini hao watu ni kama niko tu sure watakuja kurudiana kwa fiti. With time.
But hiyo shetani inaitwa Loisa hapana. Hiyo ni hapana.
Ukimuita shetani, sitamuita shetani mimi kwa sababu
Mimi hata ajue maybe aende kwa maombi kidogo aombewe. Maybe ni zile mapepo za kwao. Mapepo za kwao maybe.
Na bibi yako pia ni mkali bro.
Ai, mimi hata sijui nilio. Sijui yani Mungu nilipewa kwa kabisa till now.
Yaani ulijipata kwa mix.
Unaona sasa leo ndio tangu ni mjua saa zingine kuna vitu zinafanyika kwa maisha yako, una mess ndio ujue character ya msee. So zilifanyika ndio nikajua kumbe nilikuwa na deal na watu wa gani.
Kwa?
Eh?
Anyway.
Akirudi nitakuwa najipanga vizuri na Nini zako.
Oh.
Utaamka usikie ulishakufa, umeamka umekufa.
Chunga chunga by the way. Hiyo kitu unaongea ni ukweli, imefanyikia wasee.
But inafanyikia wasee. Ndio mimi nasema a cool down.
Inafanyikia wasee.
Hiyo temper haiwezi. Hiyo temper haiwezi.
Akumbuke kwenye mmetoka.
Yeah, mimi nilisha mess, nimekubali. Yeah. Hata Biblia inasema 7 times 7. Mimi nimefanya tu moja hata kuuawa. But
Hata sio 7, ni 70.
70 times 7.
Eh.
Hii moja tu nishakuwa sijui nini, but ni sawa. Mimi naomba tu akam. Mtoya ana miss.
Akamko ana miss. Haya. Okay, saa sijui kama kuna maneno ya mwisho kumwambia mke wako labda ama mtu yoyote. Kuna watu wamekusaidia sana pale kwa ma comments. Unaweza
Mimi ningependa tu kuambia wasee au mafans wa True K TV. But then asanteni sana kwa kunipa advice. Na ndio reason why nimekuwa mpole. Kama ingekuwa wao by that ningekuwa na wako moto sana kwa hii nini. Na at the end of the day kungekuwa na solution.
Lakini unajua wanasema wewe ni mnyonge.
Mimi ni mnyonge.
Ala,
Okay, sawa. Maybe time itakuja, itafika mali ingine, maybe kwa wrestling, tukipigana na watu wengine kwa wrestling, maybe wataona mimi si mnyonge.
unaweza tuliza Luisa hivi na tulize bibi yako hivi.
Yeah. Yo, mimi naweza hii maneno, but because Lois is side chick, tutaki tuongelee Louisa.
Ah.
Asha mess up na familia yangu. But kwa mafans wote mimi nimesema tu asanti. Ilisha happen na nawashukuru kwa comments zenyu. By then nimeona hizo ma comments zimenijenga tu sana na nimechange, hata nyinyi mnaona nimechange. Yeah.
Wewe umekuwa tu mcool tu by the way, hujaisumbua.
Nimekuwa mkuu.
Na wewe bibi yako mwambie.
Nimekuwa mkuu. So Mama Michelle bana, ni kunisikia tu tafadhali.
Anasema anakuita shetani.
Ananiita shetani, but okay, ni shetani, mimi ni shetani tu for now because nimefanya makosa. But at the end of the day aki cool down, maybe mimi si ile shetani sana, kuna kitu iliniingilia.
Better the devil you know.
Okay, watu huingililiwa na vitu.
Better the devil you know, si ndio?
Yeah, wanasema nitasema the better the devil you know than the angel you don't know. So heri mi tafadhali hata usiende, nimesikia ulikuwa unasema, alikuwa anasema hata kwenda kwa Bwana Loiza.
I remember.
Ushaona vile Loiza ni Conjestina, so please, mimi najipenda. Please. Kuja tu tuishi tu na mimi mtu mpole, sipendi napenda amani, sipendi vita. Tuishi vile tulikuwa tunaishi.
What?
Tuko na mipango by that, tuko na hizo mipango za familia. Hizi mipango zitakuwa bila yeye.
Kweli.
Yeah. Na ndio maana nilimoa. So please. Najua ule wa Conjestina ndo mzuri for now, but enda ufikiri maneno.
Afikirie maneno, si ndio?
Enda ufikiri maneno.
Iko sawa sasa.
Iko sawa. Iko kufikiria.
Ah, sawa manzi. Mi bro naona tukikatizia nini interview hapo leo. Juu wenyewe si uko fiti.
Yeah. Niko
Hata vile niko na maswali mingi sana nafaa kuuliza, lakini huyu msichana ameevaporate zote manzi. Zimetoka tu fia.
Sawa, na kuunderstand.
Manzi.
Ni kazi ngumu by the way, ni kazi ngumu na
Unajua mimi nimeshangaa niletee ukali ya nini? Juu mi okay, mi sijamkosea.
maybe nakutaka. Unajua
Conjestina tena. Acha, acha.
nakutaka na lazima.
Manze mimi napenda tu life yangu.
Alikuja na upole kwangu, lakini unajua hawa wasichana mademu, by the way, acha nikwambie, mademu wana so many different ni akitaka msee anakuja na different ways, different tactics.
Tactics. Kuna tactics.
Mwingine anakuja na walk, kumbe ni anataka ukue mpole, akwambie vile anakutaka. Kuna mwingine anakuja na upole, kuna mwingine anakuja na miniskirt kama Loiza. So ndivyo tu.
Yeah. Manze jo. Wah. Huwa enjoy hii show sana lakini leo manze we. Leo nimeona wo. But nawashukuru sana manze kwa kutune in, mkatupea chance. Tukasikiza baba Michelle hapa. Yeah, na although leo tumepitia makubwa, tuna mimi hata sina kitu ya kuongea bro. Nasikia like guys manze, keep subscribing manze, like, share manze, make sure tu umeshare pia. Make sure pale usivukavuke ads, si zote zenye ni, lakini make sure tuta usingoje pia zingine zikuharibie utamu wa nini, lakini at least ziache kidogo zichezecheze kiasi, kwa sababu hiyo ndio kamshahara ketu. Yeah.
Na pia shukran manze kwa wale wase wamekuwa wakicome through. Especially sahii kwetu, by the way, sisi kama True K tunapitia maneno ngumu ngumu za hapa pale. Kama sahii tumepoteza kadi tatu, kadi moja inatokanga like inachezea hapo 5K, unaona, kadi ya kamera 128 GB 5K to 8K. So shukran kwa wenye wamekuwa come through, wanabaika uji, wanabaika unga nini, lakini tunazidi manze, tutazidi kuwaletea vitu moto, tutazidi manze, tunaomba God atubariki na studio bigi, tupatie hawa wasee chance ya kubonga vizuri wote watatu nini nini, tukiheshimu pia history ya corona na whatever. So guys, keep supporting us na hatutawahi waangusha. Thank you. One Kenya, one love.